Ambaye alikuja nyumbani kwangu na hatimaye niliokoka. Kwa hiyo ushuhudiaji ni muhimu sana. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu maneno haya ili nikuoneshe tu kwamba kuna watu ambao wanahitaji washuhudiwe ili waokoke. Wasiposhuhudiwa hawawezi kuokoka. Hivyo kila mmoja wetu amezungukwa na watu wengi ambao bado hawajaokoka. Wengi ambao bado hawajaokoka. Watu hao wakifa katika uovu wao, damu yao itadaiwa mikononi mwako. Kwa mfano, wewe una ndugu wa karibu kabisa, una baba yako mzazi, mama yako mzazi, ama una kaka ama dada, mjomba ama shangazi, mtu fulani wa karibu sana ambaye hajaokoka mpaka wakati huu. Mtu huyo akifa katika uovu wake, damu yake Mungu ataitaka mikononi mwako. Hii ndio jambo la hatari zaidi, jambo la kutisha zaidi, la kudaiwa damu ya mtu muovu uliye naye karibu. Hujamfuata, haujachukua bidii ya kumwendea endea na kumhubiria habari za Yesu. Na tunao wengi, kila mmoja ana deni, kwa sababu unao watu wa karibu yako ambao wanapaswa wasikie neno kutoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu hao wakiondoka pasipo wewe kuwaendea, Mungu ataitaka damu yao kwako. Hata kama umekwisha kumwendea mtu huyo na ukagundua kwamba mtu huyu ni mbishi, ni baba yangu, mama yangu, ndugu yangu wa karibu, ni mbishi kama nini, usije ukajifariji kusema kwa sababu ya ubishi wake mwache Bwana aendelee, mi wala siendi kwake, atajua na Mungu wake. Rafiki, utadaiwa mtu huyo. Haya tunayoyazungumza hapa katika mazungumzo ya kawaida ya kibinadamu, kuna siku utakuja kuyakumbuka haya maneno na hautakuwa na nafasi yoyote ya kumfanya mtu mmoja hata kuokoka. Tuko pamoja, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana watu ambao wanahitaji waokoke kupitia huyo mtu mmoja ambaye ni wewe pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunao watu wengi ambao hawajaokoka mpaka leo. Ukiuliza sababu, moja wapo ya sababu ni kwa sababu wewe haujafanya bidii ya kuwaendea, haujafanya bidii ya kuwafuata, na wengi ni watu wako wa karibu. Umeacha tu waende kama watakavyo, kwa sababu wewe una neema hiyo. Na wakati mwingine umekuwa ni mtu wa lawama, kuwalaumu kwamba wewe unajua hivi, unajua vile. Hawaelewi, wanahitaji neno kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ushuhudiaji ni muhimu sana. Nisaidie kusema hayo maneno. Hebu sema ushuhudiaji. Na wasikia wachache. Sema ushuhudiaji ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu ya kwanza kwenye hili eneo, nazungumza pointi mbili tu. Bwana asifiwe sana. Ushuhudiaji una nguvu.
ya kubatilisha mauti ya kimwili. Tuanzie hapo kwanza. Ushuhudiaji una nguvu ya kubatilisha, kugeuza mauti ya kimwili. Ushuhudiaji husababisha mtu kuokoka mbali na mauti ya kimwili. Kimwili kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kanisa moja kule Marekani lilikuwa limepanga siku ya kushuhudia, na wakajipanga vizuri kabisa ili kwenda wakashuhudie, wakahubiri habari za Yesu kwenye nyumba ambazo zinazunguka lile kanisa. Na walipomaliza maombi na kujipanga kwao, siku ile ilikuwa ni siku ya mvua, ilikuwa ni mvua kubwa. Kwa kiongozi wa ushuhudiaji akalitangazia kanisa kwamba leo hatuwezi kwenda, leo hatuwezi kwenda kwa sababu ya mvua ni kubwa. Kwa hiyo tutakwenda wiki ijayo. Na kweli kulikuwa na mvua kabisa. Lakini kulikuwa na kijana mmoja mdogo wa miaka 7-8 alikataa hilo neno. Akasema moyoni, nitakwenda. Bwana asifiwe. Akaenda kinyume na maelekezo ya kiongozi wake wa kiroho. Akasema nitakwenda. Kwa kanisa likafanya maombi ya kuahirisha na kumshukuru Mungu, sema tutafanya tukio hili wiki ijayo. Walipoanza kuondoka, yule bwana mdogo akachukua zile pamphlet, vijitabu vidogo ambavyo vimeandikwa habari za uzima, habari za Yesu, na zina address ya kanisa. Akazibeba vile vitabu, akaingiza kwenye jacket lake. Na kwa kuwa huyu alikuwa na baiskeli ndogo, akachukua baiskeli akaanza safari. Na nyumba zenyewe zilikuwa haziko mbali, isipokuwa mvua ndio iliwazuia. Akaenda nyumba ya kwanza akaweka kwenye mlango kile kiperfect, cha pili akaenda nyumba ya pili, ya tatu, ya nne, hatimaye nyumba ya sita, ya saba hivi. Akamaliza kazi yake akarudi nyumbani. Katika zile nyumba ambazo alikuwa amepeleka vile viperfect, mojawapo ya nyumba kulikuwa na ajuza mmoja, bibi kizee, ambaye alikuwa na msongo wa mawazo. Na ndio siku ile ile ambayo alikuwa amepanga afe, ajiue. Bwana asifiwe. Siku hiyo hiyo ambayo kanisa linaahirisha, na ndio siku hiyo hiyo mmoja amepanga kufa, ajiue. Kwa hiyo wakati anajiandaa kunywa zile dawa, kwa sababu amepanga kujiua, akasikia kwenye mlango kuna kitu kimeshuka pap. Akaamua kwenda kwa haraka kwenye ule mlango. Kuangalia kwenye mlango, anaona kimperfect kimeandikwa habari za Yesu na tumaini jipya liko pale. Kwa yale maneno Mungu akaanza kuzungumza naye kuanzia pale. Kuanzia pale Bwana akaanza kusema naye, akaanza kuzungumza naye. Huyu bibi akalia sana na akaacha kujiua. Siku ya pili yake akaenda kwenye kanisa, kwa sababu viperfect vilikuwa vimeweka address ya kanisa. Akaenda kwenye kanisa. Sasa siku ya pili ilikuwa sio siku ya Jumapili, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Watu wamekwenda majumbani kwao, lakini kulikuwa na kikundi cha maombi kinaendelea pale, kuna ratiba za kanisa. Akaenda pale akasema, jamani, naomba niseme kitu. Ilikuwa nife siku ya jana, lakini Mungu amesema na mimi kupitia pamphlet ambayo sijui ni nani aliyeleta kwenye nyumba yangu, na Bwana ameokoa maisha yangu. Leo hii niko hai, namshuhudia Bwana. Kanisa likashangaa na kumpigia Bwana makofi, kama ambavyo wewe na mimi leo tumpigie Bwana makofi mengi. Bwana asifiwe. Mungu akagairi kifo cha mtu huyu, kwa sababu mtu mmoja ambaye alikuwa ni mdogo alimfuata, alimwendea na akampelekea ujumbe. Hakuweza kuzungumza naye, lakini maneno ya kitabu yakazungumza naye. Nini tunajifunza kwenye mfano huu? Kumbe vitabu vinazungumza, neno la Mungu linazungumza hata leo. Kimpa mtu zawadi ya neno la Mungu, umempa zawadi kubwa kuliko fedha, kuliko mali, ambayo hilo neno litazungumza naye wakati wote. Tunao watu wengi kama mfano wa ajuza huyu kwenye mitaa tulionayo hivi sasa, ambao wamekata tamaa kabisa, Wanaona ni bora wafe kuliko kuendelea kuishi. Wako wengi mno. Lakini nani atakayevaa viatu vya kijana mdogo huyu pamoja na mvua na kuwafuata watu hao ili kuokoa roho za watu ambao zilipaswa ziokolewe? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ushuhudiaji ni muhimu sana, ambao kupitia huo unaokoa mtu mmoja ambaye alikata tamaa na kutamani kufa siku ile ile, lakini Mungu anauisha tena, lakini Mungu anafanya kitu kipya tena, lakini Mungu anamuinua mtu tena, lakini Mungu anampa mwanzo mpya tena. Lakini wewe na mimi ni lazima tukawafuate mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 20. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Kuna kitu anasema hapa. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Anasema ulituma neno lake, waponya. Ngoja kwanza. Ulituma neno lake. Nani analituma neno lake? Mungu, Bwana mabwana. Yeye ndiye mwenye kulituma neno lake. Na tunaona baada ya kulituma neno lake, kinachofuata ni uponyaji. Kwa mahali penye neno pana uponyaji. Hii ni sawa na kusema mkazo anauweka Baba wa kuketi kwenye neno. Manake anasema tunaketi sio tu kwenye neno, tunaketi kwenye uponyaji, kwa sababu mahali penye neno pana uponyaji. Sasa huyu anasema analituma neno lake waponya. Ili neno ambalo amelituma Bwana haliwezi kwenda vivi hivi, lazima lisemwe, lazima lihubiriwe, lazima lielezwe, lazima litamkwe, ili nguvu iliyopo ndani yake ifanye kazi ipasavyo, ili upako wa Bwana kwenye neno likafanye kuuisha upya. Bwana asifiwe. Neno lazima litamkwe, lazima linenwe, lazima lifundishwe, lazima lipelekwe kwa maneno ya wazi, ili kumwokoa mtu mmoja ambaye amekufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ulituma neno, tena sio neno la kwako wewe, la kwangu, la kwake, alafu waponya. Bwana asifiwe. Watoa katika maangamizo yao. Neno maangamizo ni distractions, uharibifu. Hapa ni sawa na kusema huwatoa katika uharibifu wao. Kwa nini kuna uharibifu? Imekuwaje uharibifu mpaka ukaingia kwao? Bwana asifiwe sana. Nani aonaye uharibifu kwa mtu? Ni Mungu. Ameona mahali fulani kuna uharibifu, na kwa sababu hiyo analituma neno. Neno lazima likashuhudiwe, ili hapo penye uharibifu pakawe shwari. Ndio maana kuna watu wengine wamejikuta wamejenga mahali fulani, ukiwauliza wanasema hata sijui, alafu nimejenga mahali ambako nimezungukwa na watu hawa wa Ijumaa, alafu wala sielewi. Ujue ni Mungu amelituma neno lake kwa kinywa chako wewe, wanaokuzunguka wapate kuokoka, wapate kujua habari sahihi za Bwana, wapate kujua kipi chema kipi kibaya, wapate kuishinda dhambi, kwa sababu dhambi inashindwa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mengi. Na kwa sababu hiyo amelituma neno lake. Wapi? Wewe ni neno. Bwana asifiwe. Mchungaji, imekuwaje hii? Maandiko yanasema wewe ni ishara na ajabu katika mahali uishipo. Maanake kama ni ishara na ajabu, maanake hapo nazungumza kwa habari ya neno. Maanake wewe ni neno unaoishi. Anapokupeleka Mahali fulani, anataka neno hilo likawatoe watu kwenye maangamizo, likawaponye watu maangamizo, likawatoe watu kwenye mahali pabaya, likawapandishe juu, na wakasema hakika yuko Mungu aishie. Kupitia huyu mtu huyu tunamuona Bwana wa mabwana, kwa sababu wewe ni neno. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa anasema ulituma neno. Maana anamtuma mtu ambaye kwa huyo atakwenda kufanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi ya 68 mstari wa 10. Zaburi ya 68 mstari wa 10. Hebu tusome kwanza 20. Tuanzie 20. Zaburi ya 68:20. Zaburi 68:20. Kuna kitu Mungu anazungumza hapa kwenye Zaburi ya 68 mstari ule wa 20. Ngoja nikusomee hapa. Aha, asante. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Na ukisikia neno kuokoa, ujue kuna utaratibu. Kwa maana kwa Mungu kila kitu kinafanyika kwa uzuri na utaratibu. Hata kwenye eneo la kuokoa waliopotea kuna utaratibu. Haifanyiki tu randomly, bali kuna utaratibu. Na utaratibu huu ndio utaratibu wa kushuhudia. Maanake ili mtu aweze kuokoka, wewe kuna cha kwako cha kufanya. Wanaokoka kwa neema, lakini kwa njia ya nini? Imani. Na imani huja kwa njia ya nini? Ya kusikia. Maanake watu wanapaswa kusikia kwanza. Huo ni utaratibu alioweka Bwana kwenye wokovu. Anasema yeye Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kama yule bibi kizee, njia za mautini kwake zilikuwa na Bwana, ambaye yeye Mungu alichannel uzima wake kwenye eneo la ushuhudiaji, kama ambavyo leo ana channel uzima wetu kwenye eneo la ushuhudiaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa ndiko tunaona Mungu wa kwamba Mungu ni wa ajabu, ya kwamba anafanya kazi mpaka leo, lakini anahitaji ushuhudiaji upewe kipaumbele, upewe nafasi ya kwanza. Na nitakueleza, japokuwa muda umebana, nitakueleza jambo moja la mwisho. Nitakueleza jambo moja la mwisho. Nitamani kueleza zile hatua za msingi. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa Mungu anaonesha kuna utaratibu wa kumfanya mtu mmoja aokoke. Aokoke. Bwana asifiwe sana. Lakini pointi nyingine kwenye ushuhudiaji, tumalize na hii. Ushuhudiaji husababisha wokovu wa kiroho. Wokovu, wokovu. Kama mwanzo ambavyo nimekueleza, watu hawaokoki mpaka washuhudiwe. Wokovu. Kanisa likiwa na watu wachache, maana yake cheki eneo la ushuhudiaji. Wanaweza wakaomba kweli, lakini maombi pekee hayatoshi. Maana lazima kanisa litoke. Na kutoka sio tu wainjilisti. Nilikuwa naongea na mwinjilisti Amos, tukaona sio tu kutoka kwa ajili ya wainjilisti, si ndio? Bali kanisa zima linapaswa kutoka. Na nitakueleza vizuri. Lakini ushuhudiaji husababisha wokovu. Wale walioshuhudiwa hasa ndio wenye kumpa Yesu maisha yao. Watu wanashuhudiwa kwanza, ndipo wanapookoka. Labda nimeng'enye hivi katika hali ya kawaida. Tunapozungumzia kuhusu ushuhudiaji, tuna maana hii kueleza matendo makuu ambayo Mungu amekutendea, kueleza kwa namna gani Mungu alikutoa mahali pabaya, leo upo hivi ulivyo, kufunua siri ya kile ambacho Mungu alifanya juu ya maisha yako. Maana ulipaswa ufe. Wengine wetu walikuwa ni walevi hapa, Walikuwa ni wahuni wa kawaida, wazinzi kabisa. Na nitumie neno hili kwa sababu sio dhambi, Biblia imesema walikuwa ni malaya kabisa. Biblia imesema walikuwa ni watu ambao ni wabaya, wameoza kwa dhambi. Sasa ukimweleza mtu namna ulivyotoka mpaka leo jinsi ulivyo, manake nini? Manake umeshuhudia kile ambacho Mungu ametenda kwako. Hii ni injili kubwa sana yenye nguvu ya kumfanya mtu mmoja ambaye mwenye tabia kama aliyokuwa ya kwako na kusema kumbe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani tunaanza ushuhudiaji, sijui wangapi wanaweza kukumbuka hili. Kuna wainjilisti wako hapa. Tuliendaga hapa nyuma kidogo hapa, tukaingia kwenye nyumba moja ya mtu ambaye alikuwa anaumwa miguu, na sio kwa sababu yoyote alivunjika, lakini uvunjikaji wake ni wa kimauza mauza. Anacheza mpira tu, alafu ghafla hajapigwa na mpira, nikadondoka mwenyewe akavunjika, na hajapata dawa, operation juu ya operation. Kwa tukaenda kwenye nyumba hiyo, tukaanza kumshuhudia yule mtu, yule ndugu. Alikuwa ni Mkristo lakini wa dhehebu nyingine, sio Mpentekoste, hajaokoka. Tukaanza kumshuhudia yule jamaa, tukamwambia Yesu anaweza, na kuanza kutoa mifano ya watu ambao walikuwa ni walemavu. Kwenye kitabu kile cha Matendo sura ile ya 8 mstari wa 14, 14:8, Matendo 14:8. Tulitoa mfano huu wa Matendo 14:8. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa hajawahi kwenda kabisa tangu kuzaliwa kwa mama yake huko Listra. Na mtu huyu alikuwa ni dhaifu wa miguu, kiwete. Kwa tukaanza kukoti mstari huu na kumwambia inawezekana. Tukashuhudia, ijapokuwa sio sisi, lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete kabisa, ukiachilia mbali kulogwa au kupata shida ukubwani, huyu kabisa ajena alikuwa ni mtu mwenye miaka 40 huyu ambaye ameandikwa hapo, mtu mzima. Unajua ukisoma habari mpaka chini unakuta anatajwa age aliyokuwa nayo, kuonesha mtu huyu alikuwa ni mtu mzima. Kwa tukaanza kumshuhudia yule jamaa, tukamwambia mambo hayo mazuri kwamba Yesu anaweza. Alafu tukasema sasa kwa kazi ni kwako, tunataka tukuombee leo utembee. Jamaa tuangalie, wewe unatembea leo. Bwana asifiwe. Tukamwambia leo unatembea kwa jina la Yesu, kwa sababu tuliona tayari imani alikuwa nayo baada ya kumshuhudia. Tukamwambia mama, unajua wakati mwingine kama vile una akili mambo ya imani, ili mambo yaende vizuri lazima akili ya kibinadamu itoke kwanza, ije ya kiroho ile yenyewe, ile fresh yenyewe, ile yenyewe ile ambayo ujioji. Sio kawaida kumwambia mtu ambaye unaona kabisa ana antena kwenye miguu, anambia simama. Yaani sio kawaida unasema kama una akili unasema mchungaji upo umeenda mbali. Unajua leo ninyi muongozi una roho. Utaanza kufikiria huko, lakini kiroho sasa tukavunja hiyo akili ya kimwili. Nikamwambia simama. Tukamwombea pale. Sio ngapi nakumbuka. Sasa bwana ningekopa nikumbuka. Tukamwambia simama, enenda. Yule jamaa unajua alipiga hatua chache bila fimbo kabisa. Lakini hakuweza kuenda moja kwa moja, lakini alipiga hatua moja, mbili, tatu, akashika ukuta. Kitu ambacho hakuwahi kufanya tangu aumwe. Je, huyu si Bwana? Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu. Namna nyepesi kabisa ya kueleza matendo makuu aliyokutendea Bwana. Na leo namna ambavyo Mungu amekuweka, anaenda pamoja nawe. Alafu mtu mmoja mwenye shida ya namna hiyo akisikia hivyo nasema inawezekana, unamwambia inawezekana kwa jina la Yesu, simama na uende. Na ndivyo ambavyo unasimama na kwenda mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye umepitia kwenye ugonjwa fulani, ulikutesa kwa muda mrefu sana na ilikuwa ufe kabisa, alafu akatokea tu Bwana akajidhihirisha yeye, akamtuma mtu wake akakuhubiria injili ukaokoka. Tangu siku hiyo akawa mzima mpaka leo. Maana ushuhuda huo usikae nao peke yako, utadaiwa, sio wa kwako. Unapaswa kuupeleka kwa mtu mwingine, mtu ambaye ana ugonjwa kama huo ama zaidi ya huo, ili kwamba asikie na aone kwamba Bwana anaweza kuokoa, Bwana anaweza kutoa, Bwana anaweza kufanya mtu ambaye alikuwa kwenye koma akawa hai, anaishi. Na mtu huyo si mwingine, ulikuwa ni wewe. Pigie Bwana makofi. Kwa maneno hayo tu ya kumshuhudia mtu. Na ndio maana ushuhuda una nguvu kama nini ya kuokoa roho pamoja na mwili wa mtu. Mtu anaposikia habari zako wewe kwamba ulikuwa ni mlevi, labda nitoe mfano sababu najua wengine walikuwepo. Ulikuwa mlevi wa kawaida. Acha ile mlevi, unasema ile mlevi mbwa, acha ile kwanza. Hii ya kawaida tu, ulikuwa mlevi. Ulikuwa una Mungu ndani yako. Leo wewe ni mtumishi wa Mungu. Leo unaimba kwaya, unaimba praise, ni mchungaji. Leo unasema haleluya alafu watu wanapokea. Leo unaweka mkono watu wanaondoka chini. Leo unasema Yesu ni mzuri alafu mtu mmoja anapepesuka huko. Lakini ulikuwa ni mlevi wa kawaida kabisa. Anasema fulani kaokoka, anasema huyo fulani. Sasa huo ni ushuhuda. Sio kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Sasa nimalizie kusema hivi, ushuhuda kwenye ngazi ya kanisa una tija kubwa sana ya kuwaleta watu hapa kuliko hata mikutano ya injili inayofanyika huko nje. Kwa nini mchungaji? Kwa sababu kwenye ushuhuda ama ushuhudiaji, nguvu tunayoiona inamfanya mtu ambaye anashuhudiwa kuwa karibu kabisa na mshuhudiaji. Kuna kipengele cha maswali atauliza, atajibiwa. Kuna maelekezo sahihi kabisa ya ukaribu baina ya mshuhudiaji na anayeshuhudiwa. Kipengele kipo. Lakini si hivyo tu, kuna namna kuweza kuchukua hata mawasiliano yake na akachukua pia kwako kama mlango huo upo, na hatimaye mtu huyu kesho akaja hapa kwa sababu wewe umekwenda kumshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona Mungu amekutoa mahali pabaya, maanake wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa vile ulivyo ni injili tosha kwa mwingine. Vile ulivyo ni habari njema kwa mwingine. Vile ulivyo ni namna ya kumchimbua mtu kwenye matope mahali ambako alikwama huko. Vile ulivyo ni habari njema kwa watu ambao bado wako nyuma. Kuna watu ambao wameshindwa kuacha uzinzi mpaka leo. Wewe ulikuwa hivyo pia, lakini leo umeacha. Ni mtumishi wa Bwana, una upako wa Bwana. Maana the way ulivyoshinda kuacha uzinzi ni ushuhuda, ni injili kwa watu wengi ambao wameshindwa kuacha uzinzi. Ukiupeleka ushuhuda huu, kuna watu wataokoka hakika na watakuja kwenye nyumba ya Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Sasa nitoe application moja tu ya msingi kabla ya kumaliza. Application moja tu cha kufanya cha msingi cha kwanza kabisa. Cha kwanza kabisa. Kitu cha kwanza kabisa ni kutafuta mlango wa injili kwenye kila aina ya mazungumzo yako. Kila unalolizungumza na mtu ama watu, tafuta mlango wa injili. Tafuta mlango wa kumhubiri Kristo kwenye yale unayozungumza na mtu ama watu. Hata kama unayezungumza naye ameokoka, huyo bado anahitaji injili, kwa sababu tunaokoka kila siku. Kila siku tunaimarishwa na Bwana. Kila siku. Hakuna mtu ambaye yuko perfect at all. Kwa unapopata nafasi kuzungumza na mtu fulani mara kwa mara, tafuta mlango wa injili. Tafuta mlango wa kumhubiri Kristo. Umekaa kwenye daladala na mkaanza mazungumzo na jirani. Oh, serikali hii, maji hamna, shida. Alafu na wewe usibaki kuchangia huko kusema ndio, yani wewe sio kama huko. Bwana asifiwe sana. Msupport kidogo, alafu mtafutie, mvute kwenye engo. Mlete kwenye 18. Mweke mahali ambako atasikia neno la Bwana. Alafu muhubirie hata kama kwa dakika 2-3, ili mtu apokee neno fulani ambaye ukimwacha baada ya kumhubiria neno ataondoka, hata kama hata kuja hapa anasema kuna mahali fulani nilihubiriwa injili, mahali fulani. Mimi nakumbuka wakati fulani nilipigiwa simu na mtu mmoja ambaye alikosea namba, by the way, kikweli alikosea. Kwa sababu alisema, nimekosea, nilikuwa natafuta chuo fulani. Sasa mimi nikasema, nikamfikiria huyu namletaje huko kwenye injili? Bwana asifiwe sana. Unaelewa? Yaani mtu amekosea namba alafu nikasema huyu lazima aondoke. Nikipata mlango wa injili huyu lazima aokoke. Kabisa. Kwa nikamwambia hujakosea sana, sio sana kidogo. Sasa tukaanzia hapo. Bwana asifiwe sana. Alafu bwana mlango wa injili ukawepo.
Kabisa, na hakujua mimi ni mchungaji. Tukaanza mazungumzo hapo. Aisee, yule mama alikuwa na shida bwana. Jamani, kuna watu wana shida jamani. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana shida, kama hujawafuata huwezi kujua. Utaona tu watu wote wako perfect. Kuna watu ambao huko huko majumbani hawaendi makanisani kwa sababu kanisani wameumizwa, nyumbani kaumizwa, kwa hiyo amebakia tu hivi hivi. Kwa huyu alipokosea kupiga namba ya simu na anafikiri anaongea na chuo. Nikamwambia sasa mimi kiroho nasema hapa hii ni chuo cha kiroho. Wewe nitakuleta kwenye 18. Alafu kweli akaingia kwenye 18. Nikamhubiri Kristo. Huwezi kuamini, to be honest kabisa, aliokoka yule dada. Simjui, anijui. Alafu akawa ni muumini wangu kwa njia ya simu. Ndio nikagundua kwamba anakaa mkoa mwingine, nikamwambia huko huko tafuta kanisa la kiroho. Nikawa namhudumia. Lakini kwa sababu nilitafuta mlango wa injili mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafuta mlango wa injili upo. Upo. Ni vile tu hujatafuta, lakini ukitafuta mahali fulani kumhubiri Kristo upo. Ukifanya bidii utaupata. Na yako maandiko mengi ningekuweza kueleza. Kuna andiko hili la kwenye kitabu la Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 27. Tupeleke 36. Matendo ya Mitume 8:36. Tusome andiko hili la mwisho kabisa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 36. Angalia jinsi ambavyo Filipo alivyotafuta mlango wa injili akaupata. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Ngoja turudi nyuma kidogo. Hapo sasa turudi nyuma kidogo. 35 tuanzie. Akafunua kinywa. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza. Sema akianza. Nani ameanza? Filipo. Bwana asifiwe. Amemwona toashi anasoma maandiko, anaimba, anasoma kitabu cha Isaya, alafu wala haelewi. Niliwaambiaga siku moja hapo, kuna watu wengi wanasoma Biblia hata kuelewa haelewi. Yeye anasoma tu. Anasoma, anafungua chapter hii. Yaani ukimwangalia kwa mbali unasema jamani msomi huyu, lakini hakuna A wala B inayoingia ndani, anafungua hivi. Ukimsikiliza vizuri Roho wa Bwana akasema huyu ndugu anayefungua maandiko haya anaelewa. Nitafute mlango kuzungumza naye huyu. Filipo naye akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo. Hakutafuta maandiko mengine, andiko lile lile Filipo akaanza nalo. Akamhubiri nani? Akamhubiri habari njema za Yesu. Akamhubiri Yesu kwa andiko lile lile. Nani alikuwa mchokozi hapa wa mazungumzo haya ya Injili? Nani alikuwa mchokozi hapa kwenye mazungumzo ya Injili? Filipo. Jamaa anasoma zake kwenye gari, wala hajui kama kuna Filipo anakuja. Filipo akaanza kutafiti gari, akaliona, akaanza andiko lile lile kumhubiri Kristo. Na ukiendelea kwa muda wako chini, jamaa anabatizwa, jamaa anaokoka, kwa sababu Filipo ametafuta mlango wa Injili na ameupata kwa mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbuka kutafuta mlango wa Injili kwenye kila unachozungumza na mtu. Haijalishi ni nani unayozungumza naye. Yule ambaye unamuona ni mtu fulani kwamba huyu anaweza asinielewe, tena huyo ndio mwepesi kweli kweli mtu wa namna hiyo. Nimekupa nukuu ya yule mchungaji Tadeus. Wale ambao mlimuona, mimi nimeona mara yangu ya kwanza. Yule baba kapanda Yohana, ni mzee kapanda Yohana. Mtu wa miraba. Na akasema hapa, mimi zamani mngeniona nilikuwa miraba zaidi hapa. Akasema jamani, hapa mimi namuona miraba, alafu zamani ilikuwaje? Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa miraba zaidi. Lakini pamoja na hivyo kijana mdogo akamhubiria Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao unawaogopa ni wepesi sana mbele za Bwana. Lazima utafute mlango wa Injili kwenye kila unachokizungumza. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Umepata kitu eh? Pigie Bwana makofi tena. Basi naomba tusimame muda huu tuweze kuomba kidogo sana, dakika 3-4 hivi. Nataka muda huu ukisimama, kuna watu wawili wa nyumbani kwako ambao bado hawajaokoka. Tuanze na hao, kila mmoja na wake. Nataka uwapeleke mbele za Bwana mahali ulipo, kwa maneno machache tu wainue mbele za Bwana. Kama ni mjomba anaitwa fulani, mtaje, mwambie leo tumejifunza habari ya nguvu ya ushuhudiaji. Huyu mtu lazima aokoke, lazima aponywe, nguvu ya kuokoa lazima iwepo. Alafu mtamke mtu huyo, sema naye, watu wawili tu, usiende mbali zaidi. Tusimame wote.
Najua bado kuna wengine wanafikiria hivi nani, hivi nani. Wako wengi, yani wako wengi. Tu chagua huyo ambaye amekuja kwa haraka. Wako wengi mno. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Haleluya. Mbona mmepoa? Haleluya. Haleluya. Au naongea na watu ambao nyumbani kwao wote wameokoka. Mimi ni nyamazi hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini nafahamu kabisa kwamba wengi hapa bado. Mimi mwenyewe hapa naongea hapa, baba anajua kwangu. Yeye hakujakaa sawa mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Unaomba wewe mpaka unasimamia hivi vidole, lakini ukifika pale nakwambia wewe unatuambia nini? Nasema pote mbali atakuja kuokoka tu. Bwana asifiwe sana. Na wewe pia hivyo hivyo. Kwa na mimi na ya kwangu na wewe pia una ya kwako. Nataka uwapeleke mbele za Bwana watu wawili tu ambao wa familia yako, watu kuzaliwa nawe ambao bado hawajaokoka. Mimi naomba, wewe pia nawe omba wakati huu. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye enzi na utukufu wote Bwana, tunawainua Baba watu ambao umetupa, watu wa kuzaliwa nao e Mungu, watu ambao bado hawajaokoka mpaka muda huu. Bwana wa majeshi, sikia maombi ya mama huyo aombaye kwa ajili ya ndugu zake wawili. Sikia maombi ya baba huyo aombaye kwa ajili ya ndugu zake wawili. Sikia Bwana maombi yangu mimi, ninaomba e Bwana kwa ajili ya ndugu zangu. Wako wengi Bwana, watu ambao ni ndugu zangu wa kuzaliwa, bado hawajakupa Yesu maisha, bado hawajaokoka e Bwana. Ninaomba mkono wako dari Bwana, ukamsaidie baba yangu mzazi, ukamsaidie mama yangu mzazi, ukasaidie watoto e Bwana, saidia Bwana wadogo zangu. Hivi ndivyo ambavyo Mungu tunawainua ndugu zetu Baba, wasaidie mahali walipo, wakujue wewe Bwana. Baba, onekana tu kwa watu hawa ambao tunawainua kwako, wasaidie wewe Mungu, wasife watu hawa paka waokoke, paka waokoke, paka waokoke katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini Bwana kwa maombi haya umetenda na zaidi ya kutenda katika jina la Yesu. Pige Bwana makofi mengi. Sema, Bwana Yesu, nitie nguvu niwaendee sasa ndugu zangu ambao nimewaombea hapa na wale ambao siku ya leo sijawaombea. Nitie nguvu Bwana kuwafuata mahali walipo, kuwahubiria Injili, kwa maana hilo ni jeshi lako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Tuketi. Baba, jina lako na lihimidiwe. Uweza na nguvu ni vyako Bwana. Sante Mungu wa mbinguni, kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Heshima hizi ni zako Bwana. Asante kwa neno lako hili. Ni katika jina la Yesu tunaomba ya yote, tukiamini na kushukuru, na watu wa Mungu tuseme amen. Pige tena Bwana Yesu makofi mengi. Labda kabla ya kuondoka niseme, naamini wachungaji watatengeneza wiki la ushuhudiaji. Kutakuwa na wiki la ushuhudiaji, na ndio mlengo wa hiki ambacho nimekuwa nikifundisha hapa kwa ufupi sana. Kuwe na wiki la ushuhudiaji, wiki ambalo kanisa tutatoka na kwenda mtaani. Wale tu ambao wanaona kwamba wana changamoto za kiafya watabakia hapa, lakini wengine wote kunyeweza kutembea, tutakwenda na kupeleka Injili, kulitangaza habari za Yesu, lakini pia kanisa watu wapajue hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutafanya hivyo Mungu akitupa nafasi, kwa mwongozo wa baba na wachungaji wote. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu hawa ambao nimewataja. Asante sana, asante sana, asante sana.
Haleluya! Makofi hayatoshi, tupige makofi tena. Agizo kuu linasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi ya kuwakolesha watu ni kazi ya kila mmoja wetu, na kama ni agizo kuu, ina maana kama hujafanya kazi hiyo, wewe una matatizo, kwa sababu Mungu Amekuokolesha wewe ili na wewe uokoleshe wengine. Kama alivyosema mtumishi hapa, amesema kondoo ndio anaofanya kondoo wengine waweze kuwa kondoo wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja ana kazi hiyo, na lazima uandike kwenye diary yako, kwa sababu siku utakuwa na dashboard inakuonyesha wewe hujaleta kondoo hata mmoja, lakini uwezo wa kufanya kazi hiyo unao. Kwa hiyo kutoka sasa amua kwamba yule ambaye uko karibu naye, rafiki au mnakofanya kazi au unakoishi au kwa namna yoyote, anza kufanya kazi hiyo, kwa sababu tumepewa agizo. Maagizo tuliopewa, hilo ndio agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi tena kwa Bwana Yesu. Ni wangapi? Watu wengine hakuna hata mtu mmoja. Anaona aibu, anaogopa, anaona sio muhimu, sio kazi yangu. Hapana, kila mmoja amepewa agizo hilo. Sasa ni wakati wa matoleo, na tunaanza na fungu la 10. Wale ambao wana fungu la 10 waje hapa mbele. Fungu la 10. Fungu la 10 waje hapa mbele tupate kuomba. Jamani, nataka niseme hivi, sadaka yoyote unatakiwa uitoe kwa hiari yako, kwa hiari yako, bila kulazimishwa, bila vitisho. Lakini fungu la 10 ni kwamba Mungu ndiye anayemiliki vyote. Sisi wanadamu tumekuja watupu na tutaondoka watupu. Haleluya. Tumekuja watupu, tutaondoka watupu. Chochote ulichokuwa nacho, hata hizo nguo unazovaa na kadhalika, ni Mungu ndiye aliyekupa. Sasa Mungu anataka aone uaminifu kwamba fedha zangu nawapa hawa binadamu. Nataka nijue ni nani mwaminifu anayejitambua kwamba hakuja na pesa, mimi ndo nimempa ili nimuongeze zaidi. Nitaka nione uaminifu wake, nirudishiwe sehemu ya 10 tu ya ile pesa unayoipata, unirudishie. Lakini huyu Mungu ukimrudishia, unaonyesha kwamba wewe ni mwaminifu kwenye fedha zake, na yeye sasa atakuja kukurudishia, ataongeza na zaidi na zaidi kupitisha fedha zake kwako wewe, kutokana na uaminifu wako. Kwa kiwango chako cha uaminifu cha kurudisha ile sehemu ya 10 ndicho kinamfanya aachilie fedha zije nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi Mungu huwezi kumuonga. Kwa hiyo usipeleke afu unasubiri kwamba nione ataongeza au bado ninapata matatizo. Ukiona unapata matatizo, mbona sipati zaidi, unaacha. Ndio maana Wagalatia 6 mstari wa 9 unasema hivi, msichoke katika kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake Mungu, msipokata tamaa. Ndio hii fungu la 10. Nakwambia hivi, utavuna tu. Hakuna mtu ambaye amekuwa mwaminifu kwenye fungu la 10 halafu akaishia hivyo hivyo maisha yake yote, hayupo. Ukitoa fungu la 10 kwa hiari yako bila kulazimishwa, nakwambia hivi, Mungu anaona kwenye dashboard yako inaonyesha kabisa uaminifu wako. Iko siku moja hata kuporomoshea pesa wewe utaanza kushangaa. Mungu ndio alivyo. Haleluya. Jifunze. Sadaka ni kutoa kitu chenye thamani kwa Mungu wako bila kuhakiki matumizi yake. Useme nipeleke fungu la 10, nimpelekee mchungaji yule, nipeleke kwenye kanisa lile, nipeleke, mimi sipeleki bwana. Usimtazame mwanadamu, wewe mtazame Mungu ambaye ndio amekupa hizo. Haleluya. Basi tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu ambao wako mbele zetu.
Mungu mtakatifu wa mbinguni, tazama watoto wako wa kike na wa kiume wamesimama mbele zako saa hizi, wameshika sadaka zao za mafungu ya 10. Baba, naomba umtizame kila mmoja kwa namna ya pekee, ukaone vyanzo vya mapato yao kila mmoja. Baba, ukavibariki. Mungu mtakatifu, ukatazame uaminifu wao. Watu hawa wamelisikia neno lako, wamelielewa. Watu hawa wakatafuta kuliishi lile neno kwa matendo, wametii neno lako, na sasa wanakutolea sehemu ya 10 ya kile ambacho umewaaminisha. Baba, nakusihi ahadi yako ikapate kutimia. Bariki kazi za mikono yao, na kusihi ukazidishe vyanzo vya mapato yao. Baba, ahadi yako kwamba utamimina baraka zikajae na kufurika kwa watu hawa, naomba ukafanye hivyo kwa kila mmoja, ili mioyoni mwao wakafanyike kuwa shuhuda, na wengine ambao hawajaamini wakapate kujifunza kutoka kwao. Sante Baba, kwa kuwa si hawa tu, na hata wale ambao wanatoa kupitia mitandao na hawapo hapa, Baba, usiwasahau kokote walipo, wabariki, wainue, wapandishe, ukaachilie amani yako inayopita amani zote katika maisha yao. Ni katika jina la mwanao Kristo Yesu tunaomba haya yote tukiamini na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Wekeni basi kwenye box yake. Haleluya. Haleluya. Malimbuko. Malimbuko. Watu ambao wana malimbuko, first fruit au uzao wa kwanza. Uzao wa kwanza, chochote unachokifanya. Malimbuko, naomba uje hapa mbele. Kama yupo mwenye malimbuko aje hapa mbele. Haleluya, inaelekea hakuna. Basi niite yule ambaye amesikia neno labda kwenye ibada ya Kiingereza au kwenye Sunday school au kwenye ibada ya sasa ya Kiswahili, amependa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aje hapa mbele. Ambaye angependa kuokoka aje hapa mbele. Usione aibu, simama uje hapa mbele. Inaelekea hakuna, wote tumeokoka. Hebu tuchape makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Pige Bwana makofi, pige Bwana makofi. Makofi hayatoshi kanisa kwa kile tulichokipata siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumpigia Bwana makofi. Hebu piga tena makofi ya nguvu kwa ajili ya Bwana. Hakika Mungu ni mwema sana, ametutendea siku ya leo, amesema nasi. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Neno kuanzia la asubuhi lilikuwa zuri mpaka Sunday school, na hata sasa tumehitimisha na neno zuri kwa ajili ya uinjilisti. Mshangilie Bwana tena kwa makofi. Haleluya. Basi tunaendelea na sadaka ya shukrani. Ni wakati wa sadaka ya shukrani wakati huu. Hii ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea. Basi kama una chochote cha kusema njoo hapa mbele, chukua maiki, umshukuru Mungu, mtukuze Mungu, umwangushe shetani kwa sababu Mungu ameshinda kwako. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wasinifahamu, naitwa Faraja au Mama Dama. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Kwa kweli tumemuona Bwana, tumetiwa nguvu, tunatoka tofauti na tulivyoingia. Nianze na somo lililoisha sasa hivi la ushuhudiaji. Kwa kweli unatamani saa nyingine urudishe mkanda nyuma, yani kivipi upate nafasi tena ya kumshuhudia mtu wakati umeshaikosa. Ijumaa nilikuwa kwenye send off party ya mtoto wa mjomba wangu. Kozi wao hawajaokoka, kwa hiyo sherehe ya pombe na nini, watu wamelewa na kila kitu. Sasa kuna Familia, yani rafiki, not familia, yani extended family member, hatuna uhusiano wa damu lakini ni mtu close na sisi. Jamani, huwezi kuamini. Anazunguka, anarudi, anakaa na mimi. Ananiambia nyumbani karibuni, anamwambia mume wangu karibuni nyumbani. Anaenda, anarudi, anamleta ndugu yake. Huyu kaka yangu mkubwa nini? Anasema huyu vipi? Anaenda na jamani, usiku ule kaka amefariki. Sasa ningemwambia nini? Amelewa. Alafu imani nyingine, yani kabisa, yani alikuwa anazunguka ananifuata. Kumbe sijui nitakuwa hata niseme neno hata sijui ile track ungempa pale angesoma, yani hata ieleweki. Lakini yani ameenda kufa usiku saa 9 usiku amefariki. Tumetoka kwenye sherehe saa 6. Saa 9 amepata ajali amekufa. Kwa hiyo nilichosema tu hata niende tu kwenye msiba. Kwa hiyo jana nikaenda kwa sababu yani ile ambavyo amekuwa nikasema hebu naenda nyumbani kwangu Uluguruni uje. Kwa hiyo jana nimehakikisha naenda nyumbani kwake alikokuwa ananikaribisha. Lakini hayupo. Ameshakufa. Kwa hiyo kakufa. Yaani mpaka nasema inasikitisha. Sasa naomba tusaidie kitu kimoja, labda muandae hivi vipeperushi hivi viwepo hata hapo, mtu ukiwa unatoka unabeba unakaa napo hata kwenye pochi. Sababu mwingine kuanza kumwambia moja kwa moja ngumu, lakini unaweza kumwambia kuna kitu kizuri hapa, unaweza ukasoma nyumbani. Itatusaidia, tutawashuhudia watu. Kwa hiyo yule ndugu nimempoteza kwa kweli, sababu hajui cha wokovu wala nini. Ana maisha yake mwenyewe anayajua. Amekufa saa 9 usiku kwa ajali. Kwa hiyo hilo mimi binafsi nataka nilifanyie kazi, nataka niwe kwenye pochi yangu na kakitu angalau. Mimi naanza hivi.
Asante.
Tuna share. Okay, neno lingine ile la mahubiri ya asubuhi, nimependa kumsikiliza Mungu. Namshukuru Mungu nimepata experience fulani ambayo sielewi. Kwa ile ya Roho Mtakatifu sio muda mrefu. Kaombewa na nini. Namshukuru Mungu kumbe kweli nikawa nimepata nguvu fulani ambayo mwenyewe nilikuwa sijui. Sasa kwa kumetokea situation nyumbani kwamba baba ana changamoto, alikuwa amepona, anaumwa, akapona, lakini sasa from nowhere frustration, unasema watu wana mambo mengi, akawa anatamani aumwe tena ili afe. Can you believe? Anataka ugonjwa urudi tena ili afe. Kwa hiyo anatafuta dalili za kuumwa, anaenda Ocean Road, anapima. Yeye anatuchanganya, baba ulikuwa unateseka vile, you want that disease back. Yaani hatuelewi, lakini yeye anataka. Kwa hiyo kila siku anaenda hospitali wampime, wampime. Siku nyingine akamwambia tunaona dalili. Sasa yeye akaanza kushangilia. You know Faraja, kuna breaking news. Ha? Is that breaking news? Basi nikawa nasema tunafanyaje? Yaani kila mtu anamwangalia baba, baba unamwambia nini? Tunajua. Lakini from nowhere Holy Spirit alikuja ndani yangu, hiyo anayosema kusikia sauti ya Bwana. Nilishangaa, nasikia nguvu, nasikia ujasiri. Nikasema, Bwana Yesu, nasikia ongea na babako. Ongea na babako. Nikamwambia kaka yangu nasikia hiki hivi itakuwa ni akili zangu au nini au limeliingia ile neno sana. Akaniambia hapana, ongea. Basi nikampigia simu baba. Nikamwambia baba na message yako. Yeye anacheka cheka, yeye anataka kufa. Anacheka cheka na ugonjwa. Nikamwambia baba, I have your message. Huwezi kuamini, Holy Spirit take control. Of course najua Kiingereza. Niliongea Kiingereza na baba kwa mamlaka, yani kama yeye sio baba yangu. Yani naongea kama mtumishi. Nikamwambia dad, you have been healed. You want that disease back. Do you know what the meaning? You want to say that Jesus wants to bring the disease back to you. Jesus didn't heal you. Is that what you want to say? Is it not ashaming Jesus? Yani nikaongea na wengine. Do you think about us? Uanze kuumwa ututese, huna mke. Tunakugusa. Yani nimeongea kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ujasiri. Nikamwambia Bwana Yesu ameshakuponya baba, umepona. Nikamwambia hivyo nikamwacha. Akasemaje? Naendelea na vipimo. Kama umesema hivyo basi. Akamwambia mume wangu, Faraja yuko emotion, ameongea, analia. Nikasema haya. Jamani, baba kaenda kupima, wamempima mara 5. Wanapima, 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 wanapima. Mwambia mzee, uumwi wewe. Uko fit, nenda kale vitamini sina nini. Jamani, huwezi kuamini ile habari, badala ya baba kuifurahia anashindwa kusema, anaona sasa. Anasema mimi nilikuwa naongea kwa akili zangu, kumbe ni Holy Spirit. Unajua mtu anaenda kupima, unamwambia wewe umepona. Angeambiwa anaumwa kule ingekuwaje? Si angeniambia Faraja, see your emotions. Lakini Mungu amelidhibitisha sababu ilikuwa sio akili zangu. Yaani ilikuwa sio akili zangu kabisa, najisikia kama mwambie amepona. Nikamshangaa Mungu. Hajaniambia yeye, ndugu zangu ndo ameniambia baba haumwi, majibu yote negative nini. Nikasema achana naye, mimi simwambii kitu, mimi nafurahi tu. Basi haumwi, yuko mzima. Kwa hiyo ukisikia kweli Roho Mtakatifu anasema, ujue amemaanisha, wala useme itakuwaje isipotokea.
Asante.
It's not your business. Nitamwambia labda nilisikia vibaya, lakini mimi nilisikia nikwambie.
Sema tu kama unasikia kweli, sema, sema. Kwa hiyo Bwana akalithibitisha ile, baba yuko fine, tunamtia moyo akubali kuishi, afurahi, aache kuwazawaza vitu visivyoeleweka. Sababu eti anasema eti kwani uponyaji bado upo? Yesu si alishamaliza, aliondoka. Sio nikamwambia what? Si ndio wakati wenyewe huo kupona? Matatizo alionayo bila miujiza ya Mungu tunaishije?
Asante, asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Niko mbele hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu alionitendea weekend hii. Ilikuwa ni Ijumaa, tulikuwa tunatoka kwenye mazoezi Mbezi. Pale Mbezi shule, ule mteremko wa kabla hujafika kwenye daraja, tulikuwa kwenye bajaji na wenzangu watatu. Ile bajaji ilikuwa speed kwa sababu pale ni highway, mbili zinashuka, mbili zinapanda. Sasa ghafla tu tulikuwa tunapiga story tunacheka, ghafla tairi ya mbele ya bajaji ika yani kama ikawa imekata kona, ile ilikuwa imeisha. Kwa hiyo imekata kona kuelekea upande huko, kulikuwa kuna korongo kubwa, panaitwa korongoni, kuna maji. Alafu upande wa huku, maana si barabara mbili, kulikuwa kuna magari nyuma yanakuja. Kwa hiyo ile taharuki tukuja kinachoendelea. Ilivyokata kona ikagonga kwenye gema ambako watu wanapita, ikagonga kwenye gema afu ikaburuzika. Kile kioo cha mbele chote kilipasuka, kikamwagika tu chini. Tulikuwa tuelewi. Sasa ule mshtuko, mimi nilikuwa nimeshika simu, kwa ikanipush kwa sababu ilivyokata kona hivi tukawa imetupush hivyo, kwa nikabinya mkono kidogo kateguka, ila sasa hivi niko sawa. Sasa nilijiuliza maswali mengi kwa sababu pale kulikuwa kuna mambo mawili. Kusingekuwa kuna ile gema watu wanapita, maana ile ingetumbukia kule chini kwenye korongo. Jambo lingine ingegonga afu ingerudi barabarani nyuma, kulikuwa kuna lori kubwa na ambulance nyuma inakuja. Sasa yani pale ghafla ilikuwa tu machozi yanatoka, sikuelewa kinachoendelea kwa sababu nikawa nawaza mambo, je, ingekuwa hivi nini kingetokea? Kwa hiyo leo pia ilikuwa nisije kanisani kwa sababu jana tulikuwa tuna sound check CCC, kuna project tunafanya live recording, lakini moyo ukawa unanisukuma hata kama kwa kuchelewa nije tu kutoa shukrani kwa sababu najua si kwa akili zangu, ni neema tu ya Mungu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba, kuwasihi watumishi ambao tunasimama madhabahuni huku, vita ya adui kwetu iko sensitive sana kuliko, sisemi kuliko, lakini kwa sababu sisi tunasimama madhabahuni, sisi ndo Walawi. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuomba Mungu muda wako binafsi, hebu weka prayer point ya kuombea watumishi ambao tunasimama madhabahuni. Hatuwezi kujua mangapi ambao anatupitia, anatukuta. Siwezi kujua yale ambao Mungu ameniepusha nayo ambayo sijayaona kama hili ni mangapi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Asante, asante, asante. Dada, na wewe una shukrani? Amina, asante. Mshangilie Bwana kwa ajili ya shukrani hizo. Basi ni kwa ajili, wakati huu ni sadaka kuu. Naomba tuandae sadaka zetu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka ya ibada hii ambayo Mungu ametubariki nayo. Wangapi leo wamemuona Bwana?